Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna video hapa bwana Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram akiwa hapa anaimba
Please don't waste opportunity.
ngoma ambayo siku ya jana bwana anaweza kukupatia kionjo fulani hivi cha Kimarekani kabisa. Amemshirikisha Bobby Shmurda kutokea huko Marekani, rapa huyo, lakini pia Ben kutoka kwenye kundi la Sauti Sol.
This life can be full of
Noma kweli kweli,
you have
anasema I made it.
negativity. Please don't waste opportunity.
Watu wanasema kwamba watoto wale wa chuo, wale watu ambao wamepata ajira, wale watu pia ambao wamefanikiwa katika maisha, walikuwa na haso siku nyingi na nini, unajua zile. Wanasema kwamba hao wote watakuwa na bang sana na hili goma kwa sababu linawahusu. Kwa sababu goma linasema I made it. Nilichokuwa nakitafuta siku nyingi nimekipata.
Negativity,
Nilikuwa nimesoma siku nyingi, mwisho nimemaliza.
negativity.
Nilikuwa nimetafuta pesa siku nyingi, mwisho nimezipata. I made it.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, I made it. Noma kweli kweli, ngoma fulani vya amazing kweli kweli ya Kimam Tony. Watu wanasema kwamba Harmonize ndo atafikisha sasa muziki wetu mbele. Watu walitegemea kwamba Harmonize atakuja na mapiano, lakini kumbe jamaa anakuja na vitu vingine kabisa. Watu wanasema Harmonize hatabiriki kwamba atakujaje, unajua zile. So yeah, Harmonize watu wanasema ana kipaji kikubwa, ndio maana hata Diamond Platnumz aliweza kumuona. Maana asingekuwa na kipaji asingesainiwa Wasafi.
You have negativity,
Ndio maana hata Sallam SK anakuambia kwamba bwana Harmonize akisema hajui kuimba, wakisema pale Wasafi kwamba eti Harmonize hajui kuimba, watakuwa ni wanadanganya, kwa sababu tayari walikuwa wameshamsaini na alikuwa anajua kuimba sana, so anafahamu kuimba na wanamkubali kwenye kuimba.
opportunity.
Hapa naona huyu akaja akasema kwa nini asana kanyaga hizo hera jamani, huyu naye, ila huu wimbo wake mpya hivi ni mzuri eh? Huyu akaja akasema bangi ni mbaya sana hakika, Harmonize bangi zinamharibu, huu ndo wimbo gani sasa? Huyu akaja akasema huwezi elewa wewe, kwa sababu kwamba tatizo huyu Andunje hajui Kiingereza, ndio maana mimi simuelewi, Kiingereza chake ni cha mchongo. Huyu akaja akasema jua wewe mzee, kwa sababu kwamba wacha kufata mkumbo wale wanao kwamba wale wanaokusaidia misaada au walio pendelea nchi zote bangi zinaruhusiwa. Anasema kwamba na inatumika kama dawa, kwamba wale wanaokusaidia misaada na walioendelea, okay sawa, walioendelea nchi zote bangi zinaruhusiwa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba tatizo kupelekwa madrasa, kwamba tatizo kupelekwa madrasa badala ya kupelekwa shule. Akaja akasema hujui Kiingereza wewe, ndio maana huwezi kujua huu wimbo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba tulia hivyo hivyo, tuachie watu na roho yetu, kwamba tuache na roho yetu, maana mie hata kiimba makalio makalio lazima nishabikie ngoma kali, sijui unanielewa. Harmonize mimi nampenda kutoka damuni. Huyu akaja akasema huyu naye amwachie Ali bwana, yeye hata shtui. Kama ni bato na Diamond Platnumz amwachie Ali kwa sababu Harmonize hata shtui. Huyu akaja akasema sio kosa lako, lugha ni ngumu. Huyu akaja akasema kwamba hebu tuondolee utimu hapa. Huyu akaja akasema kwa hiyo alienda hadi Marekani kutoa huu wimbo, ila wasanii wavuta bangi bwana wana vituko. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo wewe unauona huu wimbo sio mzuri. Huyu akaja akasema kwamba wewe msifie bwana, Harmonize anajua sana kuliko hata huyo Mwambino anaikopi na kupesti. Kwa sababu kwamba anayejua anajua tu, hata ukiwekeza nini utaona huyo Mwambino anajua zaidi marketing. Ndio maana muziki wake unatoboa. Nowadays watu wanataka sana burudani na sio ubunifu na lyrics. Anasema kwamba wasanii wanatakiwa wajue hilo.
Anasema kwamba tafuta kipande cha mstari kikali, alafu kwingine imba mautumbo tumbo, bado nyimbo itaenda na itakuwa viral. So huyu hapa anashauri kwamba wasanii inabidi watambue hilo kwamba sasa hivi muziki umeshakuwa ni ujanja ujanja. Tafuta kipande fulani cha mstari kikali, pengine imba utumbo tumbo. Kwa sababu kwamba Mwambino kinachomlinda ni uwekezaji wake tu, ila vinginevyo angepotea vibaya sana. Huyu akaja akasema kwamba anazikanyaga ni za kwake hizo pesa, mbona uongelei wanao kusanyaga kidimbwi, wanaokusanyana vidimbwi na kutaka kufia kwenye lifti. Hiyo mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, hili ni kosa uwi. Huyu akaja akasema chuki zao tu binafsi, bati atawanyosha. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwanangu kaua sana hili goma la Kimamtoni balaa. Mwingine pia akaja akasema mbona sioni hizo hela zilizokanyagwa. Huyu akaja akasema kwamba tu kwani katoa wimbo mpya jamani. Huyu akaja akasema hamna kitu wacha wakubwa, kwamba hamna kitu wacha wakubwa. Anasema kwamba ndo wamekalia viti vyao. Huyu akaja akasema kwani wewe unaionaje hiyo ngoma? Huyu akaja akasema kwamba hii ngoma ni shida, wanamuita jeshi. Wanamuita tembo. Huyu akaja akasema kwamba hapa kashaharibu, hii haitaruhusiwa, Harmonize lazima atozwe faini. Akaja akasema maskini hajakanyaga walai. Wamuingilia. Kwamba wamuingilia sio maana gani? Kwa sababu kwamba naona mitihani ya form 4, kwamba naona mitihani ya form 4 anazifanya mtu wala saba. Akaja akasema bro haunaga, kwamba bro hili umepatia ise, ngeli imenyoka kweli kweli. Ni baadhi ya maoni ya watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.